Kuna mwaka tulisimama hapa tukiwa tujui kama Tundu Lissu atagombea umwenyekiti wa chama. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Tukamwombea. Na kwa sababu nikafundisha tukiwa pale, nikasema kuna mifumo iliyovamiwa na nini na nini, na nikasema kama Watanzania wangekuwa na akili ya kimungu na wangekuwa na uwezo wa kuelewa sauti ya Mungu, wasinge compromise mambo, wasingefanya mambo kwa magumu. Wangetakiwa tu wajiulize, inawezekanaje mtu ambaye amepigwa risasi zaidi ya moja, zaidi ya mbili, zaidi ya tatu, almost 16, akasurvive wakati hajapigwa kwa bahati mbaya, watu walikusudia kumuua. Kilichomuokoa kina ajenda gani nyuma yake? Sio kama unaelewa? Yaani mtu amepigwa risasi 16, mpaka leo kuna mmoja anatembea nayo kiunoni, hajafa, na waliokuwa wanapiga hawakupiga bahati mbaya, lengo lilikuwa ni kuua. Kilichomuokoa huyo mtu lazima kitakuwa na ajenda, si ndio? Mungu hapotezagi muda katika maisha yako yote, fahamu hilo. Mungu hapotezagi muda. Mungu hafanyi vitu kwa kujaribisha. Na nikasema hivi, kuna watu ambao wenyewe mnachukua kama ni sio watumishi wa Mungu kwa sababu hawasimami madhabahuni, ila ni nani? Ni watumishi wa Mungu. Na nikasema akiondolewa mtu mwenye Mungu sehemu, Mungu ameondolewa hiyo sehemu. Si nilisema? Nakumbuka? Nikasema kama mimi ni mwanasiasa na namwabudu Mungu, nikiwa pale kwenye ofisi yangu pale, ni Mungu yuko pale. Nikiwa kwenye sehemu za maamuzi, ni Mungu yuko pale, anaamua. Kwa ikitokea mmenitoa mimi kwenye hilo eneo, mmemtoa nani? Na mkimtoa Mungu automatic mmempa nafasi nani? Shetani. So kama Tundu Lissu ameokolewa na Mungu kwa sababu sio shetani aliyemuokoa dhidi ya watu ambao walihitaji kumuua, maana huyu Mungu ana nini? Ana ajenda, ana kusudi nyuma ya huo uokozi aliyoufanya, si ndio? Kazi ya mtumishi wa Mungu ni nini? Hasa prophets, ni kuisaidia taifa. Ukiona prophet anamwambia naona baraka kwenye mkono wako wa kushoto, naona kuna jina la kushikilia, hiyo level ya chini sana ya nabii, level ya chini. Nabii yoyote Mungu aliyemuinuaga ni mtu ambaye ana address matters of nation, mambo ya kitaifa. Nionyeshe nabii hata mmoja ambaye alikuwa analinda mtu mmoja asiyepese, hata mmoja nitajie nani kwenye Biblia? Kila nabii unayemwona kwenye Biblia alikuwa analinda na nini? Na taifa. So mtu mmoja mmoja kwenda kuhitaji msaada ni kwa sababu msaada upo, si ndio? Kijiji kinaweza kikatengeneza kisima kwa ajili ya kijiji, kisima kwa ajili ya kijiji. Lakini ikatokea umepita karibu na kile kisima ukiwa na ndoo yako, ukaomba, jamani, kabla hamjasambaza kwenye kijiji, naombeni nichote hapa, hawatakunyima, si ndio? Sasa utasema ni kwa ajili ya mtu mmoja mmoja? No, hii ni kijiji. So kazi ya nabii sio kujili na mtu mmoja. Naona katika ulimwengu wa roho kuna gari inakuja, utapokea gari, huo ni utapeli. Nabii yoyote kazi yake ni kuaddress taifa. So mimi natakiwa niongee hapa, Mama Samia asikie akiwa Ikulu. Kuna mtumishi wa Mungu ameongea kwa habari ya taifa hili na amesema huu ndio mwelekeo. Akipinga yakimpata shauri yake, akitii ni faida ya kwetu sote, si ndio? Si ndio? So Tundu Lissu sio mtu wa kawaida. Na mimi sio mwanasiasa na silipwi kuyasema haya, lakini ndio nimepewa niseme na achaje kusema. Na nilisema kuhusu uchaguzi, nikasema Mungu anamtaka Tundu Lissu, wao wanamtaka Mbowe. Hata wafanyeje Tundu Lissu anapita. So wamefanya chama zao, si amepita Tundu Lissu. Na nilisema siku mbili kabla. The other time niko na mke wangu nyumbani kwangu Dar es Salaam, nikamwambia kuna kitu Mungu ananiambia, nikamwacha hapa, nikatoka nje, nikarekodi, anasikia. Hajisikii, hajui naongea nini. Nikaenda nikarekodi, afu nikarudi nikapost. Yuko hapo. Nikapost, nikasema kesho ndio uchaguzi. Hata wafanyeje Tundu Lissu ndo anachaguliwa kuwa. Si amekuwa? Do you think naongea ili iweje? Naiambia Tanzania na viongozi, huyu mtu mwacheni, ana ajenda ya Mungu. Na mtu yoyote akisimama kinyume na Tundu Lissu, hasimami na Tundu Lissu, anasimama kinyume na nani? Na Mungu. Najua hapa kuna wana CCM, mtanisamehe, mimi naongea alichonipa Mungu. Kwa hiyo Tundu Lissu kwenye taifa la Tanzania ni mtu ambaye Mungu ameweka matumaini ndani yake kwa ajili ya Watanzania wengi. Na niliwaambia Tundu Lissu maisha yake ni mafupi sana. Unajua kuongea kwa ujasiri inahitaji uwe na uhakika na unachokiongea. Maisha ya Tundu Lissu ni mafupi sana, kwa sababu amepewa tu atimize jambo fulani, na akishalitimiza hana sababu kwenda kubaki hapo. So Mungu atamlinda Tundu Lissu kwa namna yoyote ile, hata wafanyeje, hata wafanyeje, atamlinda kwa namna yoyote ile. Nyinyi mnafahamu kwamba Yusufu ndugu zake walipanga kwenda kumuua, wakamtia birikani, wamekuwa pamoja. Wakati wanaondoka, mmoja tu akasema, jamani, huyu si ndugu yetu, kuliko tumuue, bora tukamuuze. Wewe unadhani yule jamaa alikuwa ni yeye? Hakuwa yeye. Kuna pressure huko ndani ilimwambia, wewe mnazima sauti yangu, mnazima maono yenu haya, mnazima kitu ambacho kitakuja kuwasaidia baadaye. Ndio ndugu akasikiza, wakaenda kumtoa.
Kwa hiyo Mungu amenisemesha kwamba Tanzania inamhitaji Tundu Lissu kwenye nyakati hizi muhimu sana. Kwa nini? Kuna matumaini makubwa ya badiliko la kitaifa limewekwa ndani ya yule mtu. Na sio yeye anayefanya, ni Mungu anamtumia yeye. Kwa nini Mungu anamtumia yeye? Kwa sababu Mungu ameweka hiyo ajenda ndani yake. Kama ambavyo tunaona mimi niko hapa, kwa nini usiwe wewe? Kuna watu wako hapa, Pastor Daudi bali ni mkubwa kuliko mimi, angeweza kuwa hapa mimi nikaketi kule nikamsikiliza, lakini Mungu ameniamini kwa majira haya. So haya ni majira yangu mimi. Majira yake yakifika na mimi nitaketi. So haya ni majira ya nani? Ya Tundu Lissu kwenye taifa la